Mamlaka ya maendeleo ya IGAD iliongoza shughuli ya kutoa msaada wa chakula katika kaunti ya Wajir ikilenga watu walioathiriwa na ukame. Zoezi hili liliongozwa na balozi wa IGAD humu nchini Dr. Fatuma Adan ambaye alishirikiana na naibu gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Mohamed. Dr. Fatuma Adan amesema kuwa shirika hilo litaendelea kupeleka huduma mbalimbali karibu na wananchi.
Amina Mohamed. Ukiona kuna mtu ameathirika zaidi, toa habari ndio tuweze kuona vile tunaweza kuwasaidia. Tuko na watu ambao wameathirika katika kaunti yetu karibu 160,000. That is almost half the population ya Wajir County, wale ambao saa hii tukisema wanahitaji msaada wa chakula. Kwa hivyo nashukuru IFAD sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo na kutuletea ile msaada ambayo wametuletea. Manake akufaaye kwa dhiki tunasema huyo ndiye rafiki.
I would want to take this opportunity to sincerely thank the county government of Wajir, the Office of the County Commissioners. Want to say thank you to all the chiefs here. I know you've done an excellent job. Asanteni sana NDMA. I know you are doing a brilliant, brilliant, exceptional work here in the county. We want to say thank you for receiving us. We appreciate your support and we look forward to working with you.
We targeted the most vulnerable members of the communities. The main beneficiaries here are families with vulnerable children and also people living with chronic illnesses. Specifically, we are looking at people with chronic illness like tuberculosis, HIV AIDS, and also people with chronic illness.